A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Tukiwa katika mwendelezo wa somo letu la mantiki, ambapo leo tunaingia sehemu ya tatu inayokwenda kwa anwani ya at-tasawwur wat-tasdiq. Tutasoma tasawur na at-tasdiq. Somo lililopita tulisoma kwamba ilmu zinagawanyika sehemu kuu mbili. Kuna ilmu ambayo inaitwa hudhuri na ilmu ambayo inaitwa husuli. Na ilmu al-husuli tukasema inagawanyika sehemu kuu mbili, ambayo sehemu ya kwanza inakuwa ni tasawuri na sehemu ya pili ni kuwa at-tasdiq. Sasa tutasoma at-tasawuri ni nini, kisha tuone tasdiq ni nini. Tasawuri, Sheikh anasema huwa idraku sura mujarradu min al-hukmi. Ndo nini tasawuri? Maana yake ni kuitambua sura fulani bila ya kuihukumu. Yani ni kulitambua jambo fulani bila ya kutolea hukumu aina yoyote. Umelijua lakini hujatoa hukumu yoyote. Kwa mfano, umekuja kunitembelea nyumbani, baadaye nikawa nakuambia umemwona huyu? Huyu ndo NK huyu. Ukamtazama NK, kisha hapo kakaa kimya, huja hukumu jambo lolote. Hii inaitwa tasawuri. Kile kitendo cha kukitambua jambo lakini bila hujahukumu lolote. Ni sawasawa umeona kama mfano gari, hujahukumu kwa kitu chochote. Hii tunasema atasawuri. Maana yake huwa idraku sura mujarradu min alhukmi, bila ya kuitolea hukumu yoyote. Mithal, kwa mfano, labda umekaa unasikia mtu anasema albustanu, bustanu. Je, kwa bustani hii utakuwa umeelewa nini? Hakuna chochote ulichoelewa. Wewe umefahamu tu kwamba jamaa anazungumzia bustani, lakini hakuna hukumu yoyote inayohusiana na bustani. Au mtu ukakaa ukasikia anasema Zaidu, Zaidu, utajua kwamba anasema Zaidu, lakini ndio nini? Umefaidika nini kwa nini? Umefaidika nini kwa ile neno Zaidi? Kilichokuwa hapo wewe utajua tu kwamba bwana anamzungumzia Zaidi. Kwa hiyo inakuwa ni tasawuri. Au mfano bahari, mtu anasema bwana bahari, bahari, utakuwa umeelewa tu kwamba bwana anazungumzia ni bahari tu, lakini je, bahari imefanya nini? Kwa tasawuri ni mtindo wa jambo ambalo kulitambua kwake halihusiani, haliambatani na hukumu ya aina yoyote. Umetambua, yani duna antahkuma bihi. Okay. Sasa tasawur na waani. Hizi tasawuri zinagawanyika makundi mawili. Aina ya kwanza tunasema badahi. Badahi ndo nini? Badahi ni mala yahtaju ila taamuli, ni kulifahamu jambo fulani bila ya kulizingatia kiundani. Yani vipi? Yani kulitambua jambo lile halihitaji ukae ufikirie sana, tunasema badahi. Kwa mfano mtu anakuambia moja ni nusu ya mbili, hili halihitaji mpaka uende darasani, ni badahi. Kitendo cha kukwambia moja ni nusu ya ngapi, automatically utajibu ni nusu ya mbili, yani mbili ukigawa mara mbili inakuwa ni moja. Ndivyo inapokuwa hivyo. Kwa hiyo ufahamuji wa namna hii tunasema ni badahi. Aina ya pili tasawuri ni nadhari. Nadhari, ili upate jibu itahitaji kidogo utulize akili yako kwa makini. Mfano hapa aliposema ma yahtaju ila taammuli, itahitaji kidogo uzingatie. Mfano mtu anapokuambia alwahidu nisfu sudus lithnai ashara, yani moja nusu ya sudusi kwa 12 ni sawa na moja. Hii inahitaji umakini na ufuatiliaji ili uweze kujua jawabu iliyokuwa sahihi. Tofauti na ile ya kwanza ni ipo kimaumbile tu, automatically mtu alipokuambia moja ni nusu ya mbili, unakuwa unafahamu baada ya hata mtoto mdogo anakuwa anafahamu. Kwa hiyo tasawuri tumesema ziko na waani aina mbili. Aina ya kwanza ni badahi, mtu ni badahi. Aina ya pili ni nadhari, nadharia ambayo tumesema badahi yenyewe inahitaji kidogo, haihitaji kuzingatia, Yani haihitaji mpaka uende darasani. Na nadhari ambayo inahitaji kidogo uwe msomi, au wakati mwingine inahitaji wakati kidogo ili mradi uweze kufahamu. Okay, tunaendelea sasa. Mawaridu tasawuri. Tasawuri, maeneo ya tasawuri ni yapi? Mawarid tasawuri, maeneo ya tasawuri ni nini? Ni wapi? Kwanza katika mufradati. Tasawuri inapatikana katika mufradati, maneno ambayo ni yapo mamoja mamoja. Kwa mfano Umaru ni jina, lakini je, mtu anaposema Umaru kuna kitu umefahamu? Hakuna chochote cha kufahamu. Hii inaitwa tasawuri. Au Muharram, Muharram, je, kuna chochote cha kufahamu? Hakuna. Au albustanu, bustani, kuna chochote ulichofahamu? Hakuna. Sasa hapa kuna kitu nataka nikufahamishe kidogo. Watu wa mantiki wameigawa tasawuri katika makundi makuu mawili. Kundi la kwanza wamesema almufradati ni maneno ambayo yaliyokuwa yenyewe yapo katika ni mamoja mamoja, hayapo katika mfumo wa sentensi. Na aina ya pili wakasema ni jumla tu inshaia, ni zile jumla ambazo zenyewe haiwezekani kusema katika jumla hiyo kwamba huyu mtu ameongopa au mtu amesema kweli. Mfano mtu amekwambia idhhab, nenda. Je, kauli hii ya kukwambia idhhab, uko uwezekano wa kumwambia bwana wewe ni muongo? Hapana. Idhhab maana yake ni amri, wewe nenda. Au takallam, zungumza. Maneno ya namna hii tunasema ni tasawuri, kwa sababu hayakusanyi maana ambayo inaweza kusemwa je ni ukweli au ni uongo, kama tutakavyokuja kusoma kwa mbele. Na kundi la pili ni jumlatul inshaia, ni jumla ambazo inshaia. Jumla inshaia ni sentensi ambazo mfano ni amri, yani ni sentensi ambazo kiuhakika haiwezekani mtu kusema kwamba we bwana ni muongo au we bwana ni mkweli. Mfano mtu anapokuambia idhhabu ila suq, nenda sokoni. Je, kauli hii ya nenda sokoni upo uwezekano kusema kumwambia bwana wewe ni muongo? Hapana. Au hal fahimta darsa, mtu anakuuliza je, umefahamu somo? Je, upo uwezekano wa kusema kwambia hapana wewe ni muongo? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo sentensi za namna hii tasawuri inaingia. Kwa hiyo tasawuri inaingia katika mufradati, majina mamoja mamoja, au jumla ambayo yenyewe haiwezekani kusema katika jumla hiyo kwamba wewe ni muongo au wewe ni mkweli. Okay. Lakini pia inaingia katika almuraqabu naqis, sentensi ambazo ni zina mapungufu. Mfano mtu akaja kusema ghulamu Ali, kijana wa Ali, amefanya nini wewe kijana? Hii nayo inakuwa ni tasawur, kwa sababu ni jumla ambayo yenyewe haiwezekani mtu kusema kwamba ni uongo au ni ukweli. Au mtu akakuletea jumla akasema idha dhahabta ila suqi, utakapoenda sokoni, ndio nini? Jumla kama hii tunasema ni atasawuri. Kwa hiyo alkhulasa wa tasawuri ni sentensi ambayo ni vigumu kuhukumu katika sentensi hiyo ni ukweli au ni uongo, au ni neno ambalo lilokuwa ni moja moja. Kwa hiyo tasawuri ndio inapatikana humo. Okay, twende katika tasdiki. Tasdiki anasema huwa idraku sura maa alhukmi, ni kuitambua sura fulani pamoja na kuitolea hukumu. Hiyo ndio tasdiki. Katika lugha iliyokuwa fasaha tunasema ni jumalul khabaria, ni sentensi zote za habari ambazo upo uwezekano kwa msikiaji akahukumu kwamba jumla hiyo ni ukweli au ni uongo. Ndio maana ya tasdiki. Mfano mtu akaja kusema albustanu jamilu, bustani ni nzuri. Inawezekana bustani ikawa mbaya vile vile. Kwa hiyo sentensi ya namna hii ambayo upo uwezekano wa kuwa msemaji ameongopa au amesema kweli, tunasema ni at-tasdiq. Mfano hapa amekuletea tena hadha NK, huyu ndo NK, inawezekana ndo yeye au pengine sio. Kwa sentensi namna hii tunasema ni at-tasdiq. Tofauti na tasawuri, tasawuri inakuwa ni sentensi ambayo haina faida yoyote, yani katika lugha iliyokuwa fasaha. Lakini tasdiq ni sentensi ambayo ina faida. Okay. Atasdiqu nawani. Hizi tasdiqi zinagawanyika sehemu kuu mbili vile vile kama tulivyosoma katika tasawuri. Aina kwanza ni badahi. Badahi ni mtu ambaye anaifahamu kimaumbile.
Na nadhari ambayo inahitaji kuzingatia kidogo. Kwa hiyo badahi ni ma la yahtaju ila taamuli, hahitaji mtu mpaka kuzingatia, sijui kwenda chuoni, kwenda kufanyaje, mtu anakuwa automatically anakuwa anaifahamu. Mithlu, mfano mtu kusema anna alkulla a'dham min aljuz'i, kwamba kitu kizima ni kikubwa kuliko sehemu ya kitu. Hii haihitaji kwenda chuoni. Mfano tukadirie kati ya mtu mzima na mkono, kipi kikubwa? Utasema mtu mzima ndo mkubwa kuliko mkono, kwa sababu mkono wenyewe yeye ndo ameubeba. Kwa sentensi ya namna hii tunasema ni ibada hii, yani kufahamu maana yake inakuwa ni ya kiakili automatically. Haya, na nadhari ambayo inahitaji kidogo kuzingatia. Mfano mtu anakuletea sentensi al-alamu hadith, isivyokuwa Mwenyezi Mungu hadith, yani maana yake ni venye kubadilika. Kweli hii sentensi hii ili uelewe maana yake itahitaji kidogo kuzingatia kwa makini, ujue hapana, kweli dunia hapa inabadilika. Labda zamani huu mti ulikuwa mdogo, baadaye umekuwa mkubwa. Kwa hiyo unafahamu kwamba kuna mabadiliko yametokea, lakini mabadiliko haya yanatokana na kufuatilia kule. Lazima ufuatilie ndio ujue kwamba kuna mabadiliko. Kwa hiyo nadhari ni tasdiki ambayo kufahamu kwake inahitaji kidogo umakini na kufuatilia, kama tulivyosema al-alam hadith, ulimwengu ni wenye kubadilika. Okay. Mawaridu tasdiqi, sehemu ambazo tasdiki huwa inaingia. Tasdiki inaingia katika jumlatul khabaria, katika jumla za habari, yani musnadu wa musnadu ilaihi, watu wa balagha wanafahamu. Au katika mantiki tunasema maudhu na mahmulu, au mahkumu wa mahkumu alayhi, au mubtada wa khabari, au jumla fi'liya. Mithalu, mfano Zaidu qaimun, bwana Zaidi amesimama. Kwa hiyo Zaidu kinaha utasema ni mubtada, qaimu khabari yake. Katika irabu nyingine tunasema Zaidun ni musnadu ilayhi, si ndio? Qaimun ni musnad, fa Zaidu ni musnadu ilayhi wa qaimu musnad, si ndio hivyo? Au tunaweza kusema Zaidu ni maudhu wa qaimu ni nini? Ni mahmulun. Hapa nataka nikupe faida moja. Tunaposema almaudhu au almahmulu tunakusudia hivi. Almaudhu maana yake annahu udhiya liyuhkama alayhi, yule maudhu ni jina ambalo limewekwa ili hukumu ijengeke juu yake. Walmahmulu, na mahmulu tunasema ni mahmulu kwa sababu udhiya liannahu yuhmalu ala almaudhui, kwa sababu hukumu yake hubebewa kwa juu ya yule ambaye ni maudhui. Kwa hiyo tutaishia hapo darsa yetu leo. Kwa hiyo tulichojifunza leo ni kwamba tumejifunza atasawuri, na tukasema kwamba tasawuri ni kile kitendo cha kukiangalia kitu au kulitazama jambo bila kulitolea hukumu aina yoyote, na tukasema tasdiki ni kulitazama jambo pamoja na kulitolea hukumu. Lakini pia tumesema tasawuri inakuwa inaingia katika mufradati, lakini pia inaingia katika jumalu al-inshaia, na tukasema kwamba tasdiki inaingia katika jumalu al-khabaria. Kwa hiyo kazi inaanza. Kama ndo kwanza unajiunga, basi nikuombe usisahau kulike na kusubscribe na pia kuwa pamoja katika pati inayokuja, ambayo pati hiyo tunayokuja tutakuja kusoma at-tasawuri wa tasdiqi. Lakini tutasema nini? Tutasoma nini? Tutasoma zile mabadi zake, ai mabadi utasawuri wa mabadi at-tasdiqi. Wa ila huna yakfi wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.